Kweli mgonjwa alizungumza jana kwa mara ya kwanza tangu ametoka Dodoma. Leo hali yake imeendelea kuwa ya kuimarika, lakini inaimarika kwa taratibu sana, kwa sababu kwa kweli ana majeraha makubwa sana. Kwa kweli katika hatua ya sasa, wajibu wetu mkubwa ni kujaribu kwa kila inachowezekana kuokoa maisha ya Mheshimiwa Lissu. Tunaamini kabisa maisha yake na mchango wake kwa taifa letu ni mkubwa kuliko fedha ambayo itahitajika. Ndio sababu tunaomba Watanzania wote wenye nia njema ndani na nje ya nchi wanaoweza kutusaidia watusaidie na watuombee katika wajibu wetu huu wa kuyaokoa maisha yake. Unajua, dereva huyu alikuwa na Mheshimiwa Lissu wakati shambulio lile linatokea. Ni shambulio la kutisha na hata yeye mwenyewe alipona kimiujiza. Na katika mazingira hayo alikuwa na msongo mkubwa wa mawazo na vile vile hofu ya usalama wake, kwa sababu alitoka salama yeye, hatujui hao wauaji walikuwa na nia gani kuhusu yeye. Kwa katika mawazo yao, katika hofu hiyo, tukaona ni vyema basi naye aje Nairobi apatiwe matibabu ili kumuondoa kwenye depression. Alafu baada ya kupata hiyo counseling vile vile tuweze kujua na kuhakikisha hali yake ya usalama. Kwa hiyo tuliposikia kwamba vyombo vya dola vinamtafuta nyumbani, tukataka tutoe taarifa hiyo tu kwamba huyo mgonjwa tunaye, anapatiwa matibabu, akiyamaliza na pale tutakapohakikisha usalama wake basi atarejea nyumbani bila shaka yoyote. Kulikuwa kuna mchanganyiko wa majina mawili, wengine wakimuita Simon, lakini ukweli halisi jina lake ni Simon Mohamed Bakari.